Tambaza ilikuwa ni shule ya wanafunzi watundu sana, lakini wengi wao walikuwa wakifanya vizuri katika masomo yao ya kitaifa. Tambaza kidato cha 4 na cha 6 walikuwa wakishindana na Azania. Mathalani Azania wakiwa na Division 1 150, Tambaza walikuwa na Division 1 135, 140 hata 150. Kumbuka kati ya wanafunzi 480. Katika wanafunzi waliokuwa na akili sana, namkumbuka jamaa mmoja Mzanzibari alikuwa anaitwa Abdul Rashid Mohamed. Huyu jamaa alikuwa A level hapo Tambaza, lakini O level alisoma Azania na alitoka Azania kwa kufaulu vizuri sana na kuhamia na kupangiwa Tambaza kwa kidato cha 5 na cha 6 kwa combination nadhani ya PCM. Hata hivyo, mahafali ya kidato cha 6 ya Abdul Rashid alichukua zawadi mpaka ya General Study. Jamaa alisoma PCM. Sifahamu Abdul Rashid sasa hivi ni nani kwa sasa, lakini nina mashaka na mambo mawili. Huyu jamaa inawezekana yupo nje ya nchi akifanya kazi huko, na pengine kwa sasa sio hata raia wa Tanzania. Pengine alipata fursa za kimataifa nje ya nchi. Swali hili naliweka mezani kwa wanafunzi waliomaliza Tambaza PCM kati ya mwaka 1991 na mwaka 1992 na wale waliomaliza Azania kidato cha 4 kati ya mwaka 1989 hadi mwaka 1990. Jamani, Abdul Rashid yupo wapi? Kama kuna mtu anayo picha yake naomba pia nitumie. Binafsi ninamkumbuka sana, maana siku ya mahafali yake pale Tambaza, baba na mama yake mzazi na nduguze walikuja wakati wa mahafali. Alitajwa kuchukua zawadi za masomo kadhaa na kwa kuyafanya vizuri kitaaluma. Nakumbuka baba yake huku akilia kwa furaha hadharani alimpa huyu kijana tasbihi ile kama zawadi, tasbihi zile za Waislamu kwa kufanya vizuri katika kuchukua zile zawadi wakati wa mahafali. Alifanya mtihani wa kidato cha 6, jamaa huyu alipata A zote. Tangu wakati huo sijapata taarifa zake. Huyu alikuwa ni miongoni mwa vichwa vya Tambaza. Swali lolote wewe umpelekee, analiweza na anakuelekeza vizuri. Hali ya Tambaza iliendelea kuwa ya utulivu sana. Jinamizi la migogoro liliibuka na mgogoro wa kugombea uwanja wa shule ya msingi Muhimbili, kama nilivyokudokeza katika makala zilizotangulia, liliibuka. Waziri mkuu wa wakati huo ndugu Samuel Malecela, jambo hilo lilimkwaza sana, huku maneno ya wanafunzi wa Tambaza wakisema kuwa kupokonywa uwanja huo wa soka, maamuzi haya yalifanywa kupeleka shule ya msingi Muhimbili kwa kuwa Malecela alikuwa mlezi wa shule ya msingi Muhimbili. Wanafunzi wa Tambaza waliuvunja ukuta wa shule hiyo kwa baruti na mabomu, huku jambo hilo kuingiliwa kati na vyombo vya ulinzi na usalama. Waziri Mkuu Malecela alisema kuwa kwa nini shule ya Tambaza ambayo ipo umbali mchache na wizara husika inasumbua serikali, na wao ni kina nani? Wizara ya Elimu imeshindwa nini kuwachukulia hatua? Waziri Mkuu Malecela aliposema haya, nadhani alienda Uingereza. Akiwa huko huko wanafunzi wa Tambaza wakiendelea na masomo, ndipo serikali ikafanya maamuzi juu ya shule hii. Serikali imetangaza kuifunga shule ya sekondari Tambaza kuanzia leo, na wanafunzi wake hawatakiwi kuonekana kabisa katika mazingira ya shule hiyo kuanzia sasa hadi itakapotangazwa baadaye. Radio Tanzania Dar es Salaam walitangaza katika taarifa yake ya habari ya saa 2 usiku. Hapo sasa ilikuwa hakuna kusoma, kila mwanafunzi yu nyumbani na nduguze, labda jioni mnakwenda kushinda katika shule za msingi jirani mnajisomea. Binafsi nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Rashid Kazioba, jina lake lingine anaitwa Hamis Ramadhani. Nadhani shule ya msingi alisoma Tandika Mabatini. Ndugu huyu alikuwa ni msomi mzuri wa dini ya Kiislamu na alikuwa anaishika sana dini yake kwa kusali sala zote tano nyumbani kwao. Kulikuwa ni Mbagala Kizuiani, jirani na shule ya msingi Mbagala kwa mbele. Tukawa tunazungumza na rafiki yangu kwamba hawa jamaa wanaweza kutukalisha nyumbani wakaturudisha mwakani wakati tunatakiwa kufanya mtihani wa kidato cha 4, tukatafute mwalimu wa masomo ya ziada atufundishe. Kweli tukapata mwalimu akawa anatufundisha huku tunazunguka huku na kule kujisomea, mara Sinza, mara Ubungo, mara Magomeni. Siku, wiki, mwezi, miezi ikawa inasonga. Serikali haijafanya maamuzi juu ya shule, shule bado imeendelea kufungwa. Kuna siku tukaambiwa kuwa kuna wanafunzi wenzetu wa Tambaza wanajisomea huko Sinza katika msikiti mmoja, jina limenitoka, kati ya Sinza Kijiweni na Sinza kwa Remi kwa chini kule. Sasa hivi hilo eneo sasa hivi lina shule ya sekondari, nimesahau jina lake kwa sababu sijapita muda mrefu. Kulia kama unakwenda kwa Dr. Remi, marehemu Dr. Remi nyumbani kwake, kuna shule ya msingi na sekondari ya Kiislamu kubwa sana kwa sasa. Wakati huo walikuwa ndio wanaanza ujenzi, huku ukiwa na msikiti mdogo tu. Pale wanasomesha bure masomo yote ya sayansi kwa mada za kidato cha 3 na cha 4. Wanaofundisha ni wanafunzi waliosoma Tambaza kwa miaka ya nyuma. Wengi wao wapo chuo kikuu, wengine wanasubiri majibu. Jamaa waliamua kuwasaidia vijana wenzao wa Kiislamu kuwasomesha, na utaratibu wao walisema kuwa mnaanza kusoma, mnapumzika saa 4, alafu mnasoma hadi saa 7. Ikifika muda wa kusali, wote mnatakiwa kuingia kusali msikitini. Mkitoka kusali mnakwenda kula miogo nje, alafu unaendelea na masomo hadi saa 10, mnaingia kusali tena, mnasomeshwa hadi 11, alafu mnaondoka mnarudi nyumbani.
Huyu ndugu Rashid alikuwa amenizidi umri kidogo kwa miaka kadhaa, ni kaka yangu, lakini ananifahamu kwa karibu mimi na familia yetu kwa karibu. Kwa sababu moja, waliwahi kupanga jirani na kwetu. Hata ndugu zangu wengi aliwajua kwa majina yao na tabia zao, hasa wale shangazi zangu. Kwa hiyo hata tulipokutana naye Tambaza alinitaja, vipi, ajambo Koli, ajambo Nyambuka, ajambo Belgita, ajambo Beli, hawa ni mashangazi zangu. Wale dada zako wapo wapi? Nikawa namjibu kwamba wale wameshaolewa, wale si dada zangu, wale ni shangazi zangu. Nikamwambia unataka nikuozeshe? Akawa anacheka tu. Wewe mtoto unataka kupokea mahari za shangazi zako? Wewe hauna adabu kabisa. Sisi wengine ni wajomba zako, utuheshimu. Rashid Kazioba alikuwa ananiambia, anaongea na mimi kiutani kwa yale tulikuwa tunaongea. Kwenu pale kila siku misalaba inamulika mulika. Je, tunaweza kweli kwenda kusoma huko Sinza? Kananiambia bwana, kwetu yani pale nyumbani kwetu sisi zamani kwa kuna sanamu za Bikira Maria zinazunguka majumbani. Sasa kwenu misalaba yenu inawaka waka inamulika mulika. Vipi unaweza kwenda kusoma kule shule ile ambayo msikitini? Ananiuliza ndugu Rashid. Kuna wakati kanisa Katoliki, kwa wanaokumbuka, kuna sala maalum ambapo misalaba na sanamu za Bikira Maria huwa zinazunguka katika familia na mnasali kutoka nyumba moja kwenda nyumba nyingine. Kwa kipindi hicho hao ndio walikuwa wanaona ni misalaba yetu. Kwa misalaba na sanamu hizo za Bikira Maria, kukiwa na giza unaiona vizuri, kama nyumbani kwetu watoto wa mitaani wanachungulia kwa kupiga chabo, ndio nimeona msalaba wao unawakawaka. Kwa ndio maana Rashid ananitania juu ya sanamu zetu zinavyowakawaka. Na hoja ya mimi akinitaka niingie msikitini. Akasema kaka, utaweza kuhudhuria tuition hiyo? Nikamjibu bwana, naweza. Kwa tukaenda siku moja hadi Sinza tukasoma kama ratiba hivyo, na ilipofika saa 7 muda wa kusali ukafika.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Yule mwalimu wetu wa siku hiyo alitufundisha organic chemistry. Kwa mwishoni akasema maneno haya, jamani hapa sisi sote wanaume, hakuna mwenye dharura. Sasa ni wakati wa kusali, twendeni sote tukasali. Kama kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, kina mama wanakuwa na dharura, wanaweza kawa wako katika siku zao, kuna kuwa na utaratibu wa ibada kwa kina mama wakiwa katika siku zao, lakini wanaume anasema mara nyingi hamna dharura nyinyi. Kwa hapa sote sisi hatuna dharura, tuingie tukasali. Kwa kijana yule alitoa maelekezo pale mbele, alikuwa anafundisha organic chemistry. Mwana kwetu Mkatoliki nimo pale katika tuition hiyo. Kwa tulisimama kuelekea kusali. Nikamwambia Rashid, bwana mimi nitafanya kama unavyofanya wewe. Akasema sawa. Kwa Rashid mbele na mimi nyuma. Kulikuwa na mwendo kidogo kuelekea kwenye karo la bomba la kunawa sasa. Kwa Rashid alikuwa ni Mnyamwezi na mara nyingi alikuwa anavaa viatu vya mikanda. Kwa kutoka pale tulipokuwa tunasomea kwenda kwenye sehemu ya kunawa kwa kutawadha kwa mujibu wa dini ya Kiislamu, unapita sehemu ya msikiti. Mimi kwa kuwa nilikuwa na mashaka na ninalokusudia kulifanya, kuna mtu nyuma yangu alinivuka. Kwa hiyo Rashid akawa nyuma yake yule mtu aliyenivuka. Pakawa na mtu mwingine alafu na sio mimi, alafu ndio nakuja mimi. Kwa Rashid akawa amezibwa na ukuta na wa sehemu ile ya msikiti huo. Jamaa mmoja akauliza, "Shehe, vipi mbona unaingia na viatu au umegafirika?" Nikamjibu, "Ah, nimegafirika." Kwa nikawa navua viatu vyangu nikavishika mkononi, huku wanafunzi wenzangu wengine wakawa wananipita. Kwa nikabaki nyuma mwenyewe kabisa pale sehemu ile ya kutawazia. Kwa upenuni nasikia maji yanamwagika mwa mwa mwa, watu wanavonawa kwa ajili ya kutawaza. Kwa nikabaki na viatu vyangu, nikaangalia kushoto, nikaangalia kulia, nikaangalia tulipotoka, hakukuwa na mtu isipokuwa mimi tu. Kwa nikarudi nilipotoka kwa kunyata hadi kule darasani nikajificha. Kwa kuwasubiri jamaa zangu hao wasali warudi. Kwa walisali wakarudi, kwa tukaenda kula miogo kwa siku hiyo. Tukasoma, tulipokula miogo tukarudi tukasoma hadi saa 11 jioni tukarudi nyumbani Mbagala.
ولقد بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير مما خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك ثم لا تجد عن الذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا نصيرا. علينا نصيرا. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا.
Je, Rashid ataniuliza au atakaa kimya kwa kuwa kuniona mle msikitini? Je, nitaweza kuendelea na masomo haya ya tusheni hii ya kusali? Msikilizaji wangu, subiri makala ijayo. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.